Jambo la pili, kwa mambo ya ufugaji, mzee mmoja hapa amesema, niliwaambia wachana na ng'ombe hii inakimbia kama risasi. Ikipatana na mwizi inasaidia mwizi kwa kukimbia. Eh? Na njia ya kuwa na ng'ombe ambaye haina mbio ni kuhakikisha ya kwamba unapata ng'ombe ya grade. Pale KAGRI, which is institution ya serikali ya Kenya, hapo tunazalisha mbegu. KARI tunazalisha mbegu. Na tumepunguza kwanza ile ya artificial insemination, tumepunguza bei yake kutoka karibu shilingi 8,000 mpaka shilingi 2,900 kwa ile sexed semen. Ile ukiweka kwa ng'ombe inakuzalia ndama ambaye itakuwa hybrid. Mnanisikia? So tumeweka pesa ya serikali kupunguza ile gharama, ndio nyinyi mupate, hata kama huna ndume upate sex semen, mtu akuja akuwekee AI, na tumekubaliana na hawa counties wapange vile hiyo artificial insemination itafika kwa wananchi. Ile ingine ni shilingi 200, hii AI ya kawaida hii ya ng'ombe hii yetu, lakini mbegu mzuri imefanyiwa utafiti na serikali ya Kenya, shilingi 200. So tuwe na mpango mara mbili, tuwe na ile mpango ya ndume, lakini pia kuna ndume ingine imewekwa kwa mtungi inaitwa artificial insemination, si namna hiyo? Na yote ni ndume tu inafanya kazi. So usingoje sana ati unangojea ndume ile live. Hata hii iko kwa mtungi inafanya hiyo kazi, na iko mtu anazunguka zunguka hapa, ni binadamu lakini anafanya ile kazi kutumia nini, ama namna gani? Tunaelewana? So tumepunguza bei ya hiyo